Stop, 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 stop. Oi, oi, oi. Yes, bana, karibu sana, karibu tena sana kwenye KiliChats KTMA Edition kwa mwaka 2015. Wakati mwingine mzuri sana ambapo tunakutana na kufurahia muziki kutokea hapa hapa nyumbani kwetu, kikwetu kwetu zaidi, au sio? Hivyo yani, unafahamu muziki wetu umefika mbali sana, uko juu zaidi, na kuna wadau ambao wamejitahidi kadri uwezo wao ili kuweza kuusogeza muziki wetu, na tuwashukuru pia kwa kila mmoja ambaye huwa anatoa mchango wake ili kuhakikisha muziki wetu unaenda mbali zaidi. Karibu sana, tufurahi pamoja. Mimi naitwa Dullah, siko peke yangu leo, niko na marafiki zangu. Mko poa? Safi sana, niko na The Call Band pia. Tutakuwa nao pamoja leo, tutafurahi pamoja kwenye KiliChats KTMA Edition. Wewe pia ambao unaitazama, nikukaribisha sana ili tufurahi pamoja. Vipo viti viwili na nao wageni leo ambao tutapiga nao story kuhusiana na masuala ya fashion na nini, tutafahamu vitu vingi sana kutokea kwao. Wa kwanza ambaye nataka nimuite ni brother, rafiki yangu huyu, unajua bwana amehasa muda mrefu sana kwenye masuala ya fashion. Leo hii tuko naye na tunafurahi zaidi kuzungumza naye. Mko tayari kumfahamu? Aya, sawa, acha nimlete kwenu Ally Rehmtullah. Mambo vipi?
Poa, anawaje?
Karibu. Yes. Karibu sana Ally.
Asante sana.
Mambo, habari za siku?
Fresh tu. Fresh tu.
Umependeza pia brother.
Asante, kawaida.
Hongera. Anaitwa Ally Rehmtullah jamani, au si kutokea hapa hapa nyumbani. Safi. Kiti hichi hapa naona kiko wazi, so inabidi kuna mtu mwingine aje pia, ni kuhusiana na fashion pia, ni dada yetu, au sio bana? Kwa jina yeye anaitwa Kisa, lakini sidhani kama wengi mnamfahamu kwa jina hilo, au sio? Yeye akikutana na kitenge anakifanya vibaya ujue ni kinajuta, au sio? Piga kelele kwa Kiki Fashion. Karibu, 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 karibu.
Asante sana.
Haya. Karibu sana. Tumependeza tujapendeza? Leo ni fashion tu good, au sio? Na tukianza na Kiki, yeye alipata nafasi kwa mwaka jana kwenye tuzo za mwaka jana KTMA kuvisha washiriki na nini, na ilikuwa poa sana. Experience hiyo ilikuwaje kwako? Unakumbuka nini? Changamoto ambazo ulikutana nazo pia?
Kili Music Award ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Especially kwa Tanzania nadhani ndo award ambayo kubwa kuliko zote.
Yeah.
Sisi wabunifu pia tunaonekana kama huyu fulani kavalishwa nguo ya mtu fulani. Kama inatokea kashinda award. Kwa hiyo lazima awe amependeza na uone kwamba kweli, maana ma design wako wengi. Na mimi nataka kujua Ally atanifunika vipi.
Hapo sasa picha linaanza sasa. Na hadi naye anamwaza Kiki na atakufunika vipi? Kwa mwisho wa siku inasaidia kutengeneza kitu kizuri lakini.
Kwa hiyo ya kweli lazima uumize kichwa, lakini otherwise nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Haya, poa. Ally, kwako ningependa kufahamu kuhusiana na pale ambapo unasema nataka kubuni vazi fulani.
Ehe.
Haswa huwa mnazingatia nini haswa, trends, tukio labda, mhusika ambaye unafanya naye kazi, au huwa inakuwaje?
Kwanza unaangalia mtu ni nani, umbo wake ikoje, alafu anataka kuvaa nguo aina gani, wapi, ni shughuli inafanyika nje au ndani.
Ndio.
Unajua kila sehemu ina vazi lake. Huwezi kumvalisha mtu beach wear aende Kili Music Awards red carpet.
Watu washika vichwa namna hii, mama.
Itakuwa balaa.
Inakuwaje hii?
Si unajua, so inategemea vitu zote hizi zinachangia.
Ndio.
Yeah.
Nice. Haya, sawa. Kiki, nataka tuzungumzie kuhusiana na wasanii wetu. Unajua vile ambavyo wanaonekana sehemu tofauti. Ukiwaona hivi unaona amevaa amependeza au hajapendeza, pia vyote vinawezekana. Lakini wasanii wengi hawana washauri haswa kwenye mavazi. Unahisi kwa nini hichi kitu kinakuwa hivi? Ama mnafuatwa gharama zinakuwa juu sana au ikoje hiyo?
Sidhani kama kwa sababu ya gharama, kwa sababu wasanii siku hizi wengi hawa tunaowajua ambao wako juu wanaingiza hela nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni wao wenyewe pia kujitambua na kuelewa nini wanataka, na pia washauri wao, maanake wasanii wana managers. Kwa hiyo managers wawekee budget ya kwamba wewe tutakutafutia stylist, kama wewe utakuwa unavalishwa na Ally Rehmtullah au wewe utakuwa unavalishwa na Kiki.
Ally, ulipata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha fulani hivi wiki kadhaa zilizopita. Linaitwa Eleganza.
Eleganza. Yes.
Unaweza ukashare na sisi kile ambacho ulikutana nacho na nini experience ulichojifunza, changamoto ulizokutana nazo na vitu kama hivyo.
Kila mwaka kawaida na show zangu nafanya mwaliko tupu. So nawalika watu tu, wanakuja, wanaona show yangu, na wanaona mavazi kutoka pale, wanaangalia trend ikoje, na tunaendelea, tunasonga mbele hivyo hivyo.
Okay? Mm. Ndio. Ndio.
So inspiration kutoka Eleganza ilikuwa Italiano, it was very resort wear, vitu kama hizo.
Mm.
Ilikuwa simple, flowy, chiffon, nguo za kawaida wasichana wanaweza vaa kila siku na kupendeza.
Mm. Safi. Kwa mfano leo ukiniangalia unanionaje Ally Rehmtullah?
Eleganza.
Haya, sawa. Kiki kuna kitu kizuri sana ametuletea leo. Moja kati ya kazi zake ambazo anazifanya tutaziona hapa, tutaona ubunifu wake, sio? Na tuko tayari, sio?
Yeah, tuko tayari.
Haya, naomba tumkaribishe model wetu atuonyeshe moja kati ya ubunifu kutoka kwa Kiki Fashion kupitia KiliChats KTMA Edition. Yeah. Vipi jamani, mnamwonaje? Amependeza? Safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana. Yeah. Hii ni moja kati ya kazi ya Kiki Fashion na tumeona vile ambavyo inaonekana. Ni kazi za wabunifu wetu kutokea hapa hapa nyumbani kwetu, ndio maana tunasema kikwetu kwetu, au sio? Tuko hapa nyumbani. Asacha tukapate mapumziko mafupi, alafu tukirudi kuna kitu kingine kizuri zuri zaidi kinafata. Wala usiondoke kutoka hapa. KiliChats KTMA Edition kwa mwaka 2015.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisho ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, na ubatabatani ni kwetu, mimi nawe rafiki, tupate mzuka fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, mpira tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na usherekee, na usherekee.
Muziki kwetu kikwetu kwetu, ina ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Okay, karibu tena kwenye KiliChats KTMA Edition. Fahamu niko na Ally Rehmtullah pamoja na Kiki Fashion tukizungumza kuhusiana na fashion za hapa nyumbani kwetu. Unafahamu tumepiga hatua, unajua vile vitu vyetu vya hapa hapa nyumbani tunavibuni kutengeneza vazi zuri, vitenge tunavyo, yale mashuka ya Kimasai yapo, vitu kibao. Sema vipi, mbona kaniki sizione zikifanywa mambo? Au sio bana? Kaniki ni hapa hapa nyumbani.
Bwana.
Inabidi nazo zichezeshwe ili iwe good, au sio? Ally, vipi kuhusiana na muziki na fashion kwako wewe binafsi? Hivi vitu vinahusika vipi kwako? Vinakusaidiaje katika ufanisi wa kazi zako?
Mziki na fashion kawaida inaenda pamoja sana, zinaenda sambamba, karibu na karibu, kwa sababu ukiona mwanamuziki yoyote lazima appearance yake mara ya kwanza mtu akiona lazima iwe na mvuto ndio ukubalike.
Yeah. Ndio.
Na kabla hajaongea, kabla hajaanza kuimba, lazima mtu amuone, amkubali.
Mm.
Ndio akianza kuimba ndio wanamkubali. So lazima msanii ajue akikuwa anafanya performance anatakiwa atokeleze kivipi, pia watu wamkubali kabla aanze kuimba.
Kwenye music video pia vitu kama hivyo.
Yes, of course, unajua kila kitu na theme yake, kila kitu na vitu vyake.
Mm.
Kama na kila msanii lazima awe na characteristics yake.
Ndio.
Mimi nataka kuwa goth, mimi nataka kuwa preppy, mimi nataka kuwa trendy, mimi nataka kuwa rockstar. So kila look inakuwa na mavazi yake.
Yeah. Nice. Safi. Tukimaliza kwa Kiki Fashion binafsi wewe, ni vazi gani unahisi hautokuja kulivaa ama ukiwa umelivaa you're not comfortable, yani unajishtukia shtukia, yani si unajionaje sijui kwako wewe kwa upande wako?
Somehow naweza nikavaa dress labda ina mpasuo mrefu, lakini imecover some parts. Yani kwa utamaduni wetu sisi kuna vitu ambavyo hatuwezi kuonyesha.
Ndio.
Miguu tunaweza tukaonyesha kwa wachache, maana hapo kuna wengine hawawezi.
Vituko.
Yeah.
Sio? Haya, sawa. Ally, kwa naweza kukupa hili swali wewe. Kwa mwaka 2015 huu mwaka tutegemee nini kwenye red carpet ya KTMA? Jicho lako linaona nini? Kwa sababu vijana siku hizi wameamka, unajua wanajaribu, unajua wanaonyesha uzalendo na nini. Unahisi kitu gani tunategemea kwa huu mwaka?
Kwa mwaka huu nadhani tutaona gauni ndefu nyingi, high slits, 6-inch heels, bling bling, glam, vitu kama hizi.
Nimekuelewa sana Ally. Good. Natarajia kukiona kile ambacho amekihisi kwenye red carpet ya KTMA 2015. Lakini unaweza kutufata kwenye ukurasa wetu wa Twitter, au sio bwana? Vijana wanasema Twitter, lakini ni Twitter ambayo inafahamika kama Kili_Lager. Unatufuata pale alafu unakuwa unakutana na matukio mengi tu ambayo yanaendelea, lakini pia unaweza uka like ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Kilimanjaro Premium Lager Africa wa Good, au sio? Hivyo yani. Haya, sawa. Sasa tuko na The Call Band. Tuko nao tayari kabisa kwenye zoezi letu hili ambalo tunalianza sasa. Niko na Ally Rehmtullah pamoja na KIKI Fashion. Watakachokifanya hawa watapiga beat ya wimbo wote kidogo tu, alafu mmoja wetu hapa itabidi atutajie jina la wimbo kiusahihi zaidi. Yule ambaye atakuwa ameshinda na kutoa jibu sahihi tutampongeza kwa makofi na shangwe nyingi sana kutoka hapa hapa tulipo. Tunaanza na KIKI Fashion, au sio? Uko tayari?
Nipo tayari.
Asante. Haya, 1 2 3. Ndio. Hapo ndo patamu sasa hapo. Haya, tunakusikiza.
Embe dodo.
Oi, oi, oi. Safi sana, jibu sahihi ndo ambacho amekisema, ndo muziki ambao umepigwa. Hongera kwako.
Asante.
Ally. Hi. Haya, sawa, zamu yake sasa. Najua uko tayari, au sio? Haya, 1 2 3. Woo! Oh. Picha linaanza.
Georgina.
Safi sana Ally. Hajataka kukaa kinyonge, amejitoa kimasomaso. Bana The Call, amani kwenu. Asante. Sasa naomba tuhamie hapa. Hii inaitwa throwbacks, au sio bana? Kwenye kupitia screen yetu hapa tutapata nafasi ya kuona matukio ambayo yalitokea kwenye KTMA na tutadiscuss pamoja mimi Ally Rehmtullah na KIKI Fashion kuhusiana na kile ambacho tutakiona. Naomba tutazame tafadhali.
Kilimanjaro Tanzania Music Awards 2014.
Sawa. Kupitia screen yetu tumeweza kuona baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye KTMA kwa mwaka jana 2014, haswa vile ambavyo watu walitokelezea. Umepata nafasi ya kuchungulia zile picha kadhaa na nimekuona pia umo mule. Unaweza kusema nini kutokana na picha ambazo tumeziona hapa?
Nimeona kama watu wengi wamevaa bling bling nyingi, a lot of things, na watu wengine pia walichapia kidogo. Kama ukiona msichana mmoja pale, sitaki kutaja jina, alivaa gauni, lakini unajua kuna gauni ilikuwa kama gold hivi, like kuna bra strap nyeusi inaonekana.
Ndio.
So ukijua ukishavaa strapless dress, hakikisha bra yako inafunika, iko chini ya gauni isionekane.
Inakuwa isionekane, yeah.
Vitu kama hizi are fashion don'ts on the runway or on the red carpets.
Okay. Nice.
Kwako KIKI Fashion, kwa picha ambazo tumeziona unaweza kusema nini? Umeona chochote?
Kwa kweli mimi nimeona kwamba tumejitahidi sana sana kucompare na miaka ya nyuma.
Ndio, ndio.
Yaani kama ungeweka throwback nyingine hapa ingekuwa balaa.
Kwa tatizo unajificha namna hii. Yeah.
Yaani watu wanajitahidi kuvaa kutokana na events zenyewe.
Ndio.
Ni vitu vidogo vidogo kwenye details nyingi hatuwezi kujua. Yaani kuna evening dress unaweza ukavaa, haitakiwi kuvaa na mkanda. Yaani kama imekuja hivyo ivae hivyo hivyo. Hata kama unatafuta mkanda, itafute imatch na ule mkanda.
Ndio.
Yaani usitokee zetu ili mradi leo red carpet lazima nivae bonge la gauni. Pia you have to be very careful na the way unavyocheza na ile gauni. Hizi accessories zinaweza zikaharibu mambo au zikatengeneza mambo.
Yeah.
Lakini otherwise we are doing good.
Nice. Haya, hongereni. Hongereni kwa wale ambao tumewaona. Sawa sana. Lakini nikukumbushe tena, unaweza kutufuata kupitia Twitter au sio bana, kupitia kili_lager ikawa good, ukapata habari nyingi zaidi. Uka like pia ukurasa wetu wa Facebook kupitia Kilimanjaro Premium Lager ikawa poa. Acha tuende kupata mapumziko kidogo, tukirudi tena hapa na tutakuwa na kitu kingine kizuri zaidi kupitia KiliChats KTMA Edition ya mwaka 2015.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisho ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo batabatani ni kwetu, mimi nawe rafiki, tupate mzuka fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke,
Muziki kwetu kikwetu kwetu, kuna ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Yeah. Safi. Oi. Aha, hivyo yani utaratibu ndo ule ule, tunaendelea kufurahia muziki wetu kikwetu kwetu. Niko na marafiki zetu pia tuko nao, tunaendelea kufurahi pamoja. Inaitwa KiliChats KTMA Edition na tunaendelea kufurahi pamoja. Ally Rehmtullah yuko hapa, KIKI Fashion pia yuko hapa, tukiendelea kufanya yetu, au sio bana? Hivyo KIKI Fashion kwa mtu ambaye
By the way, inaitwa Kikizimba.
Kiki Zimba, lakini KIKI Fashion na kiki zaidi, au unaniambiaje? Au sio? Kwa mtu ambaye anaanza fashion, anapenda, anataka kuwa mbunifu wa mavazi, nini ambacho unaweza ukamwambia? Unamshauri nini? Kuna vinjia njia fulani hivi ukimpa unaweza ukamsaidia.
Industry yetu bado ndogo sana sana. Si wenyewe tunahangaika nao, tunajipushi wabishi.
Yeah. Kibishibishi.
Yeah.
Wataelewa tu.
Yeah. Kikubwa kwanza unatakiwa kwanza wawe wavumilivu sana. Ni mtu kishamwona kashapendeza unadhani rahisi, sikashona shati tu ali kwani pale kafanya nini? Lakini ni vitu vingi sana sana unatakiwa kupitia. Unatakiwa uanze polepole.
Okay.
Kinachokutushinda sana ni capital. Kwa hiyo unatakiwa uwe investor polepole.
Picha linaanza.
Yeah. Kwa hiyo kidogo kidogo unaweza kumtafuta msanii yoyote tu hata alochipukia.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo wewe anza polepole, utachekwa, utafanya, yani utalia, utakosa usingizi, lakini wewe unatakiwa kukaza buti tu.
Yeah.
Kikubwa anachowashauri kwamba wasikate tamaa.
Okay.
Ni industry ndogo lakini tunahangaika nayo hivyo hivyo.
Kweli. Yeah. Sawa, ni ushauri mzuri sana, najua mtakuwa mmeufurahia kwa wale ambao wana ndoto za kuwa wabunifu wa mavazi ambao watafata kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunawaombea hivyo, naamini mtakuwa hivyo, au sio? Good. Sasa pale kwenye TV yetu kuna tukio zuri sana ambalo linafuata sasa, ni karaoke. Yule ambaye ataimba vizuri tasikia shangwe kutoka kwenu, au sio? Ambaye atashangiliwa zaidi, basi anayo nafasi nzuri ya kupata ticket extra ya KTMA kwa mwaka huu 2015. Sasa sijui itaenda wapi, upande wa kulia ama kushoto, sielewi, ila tunaanza na Ali kwenye karaoke. Mwanzo tulianza upande huu huku.
Sawa. Karibu sana. Yeah, it's okay. Ah! Whoa! Yeah, Halo, halo.
Ulisema mimi sina pesa, ulisema mimi sina sura, ukaniwacha kwenda peke yako.
Ndio.
Sasa mama, sikiza kwa makini, mama lea mtoto wangu, siwezi bwana.
Siwezi Haya, poa. Nimecheka sana. Asante sana Ally. Haya, sawa, hifadhi, mnabidi muhifadhi, baadaye nitawauliza nani amefanya vizuri zaidi ili tumpe zawadi yake ya ticket, au sio? Haya, Ally ameshafanya yake. Sasa ni zamu ya KIKI Fashion tuone na yeye akifanya yake kwenye karaoke.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Haya sasa, huyo ndo wakati mzuri umefika. Tumemsikia Ally alivyofanya, tumemsikia pia Kiki alichokifanya. Nataka niwaulizeni ambao wanasema Ally Rehmtullah amefanya vizuri zaidi, naomba mumpigie shangwe.
Ngozi yangu leo umeniangusha bwana.
Ambao mnasema KIKI Fashion amefanya vizuri zaidi, naomba mumpigie shangwe. Kwa huyu ndo mshindi, sio? Haya, sawa, amejishindia extra ticket ya KTMA 2015.
Yeah. Thank you.
Hongera, hongera. Hongera sana, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Haya, sawa.
Ali, ongea, umejitahidi.
Okay. Sasa hii itakuwa imefika nafasi nzuri sana kwenu, na ukiacha Ally Rehmtullah pamoja na KIKI Fashion, nyinyi nayo nanyi ni na zawadi yenu nzuri, sio kama mko tayari. Haya, sawa. Nayo six pack ya Kilimanjaro Premium Lager yenye ujazo wa mililita 330 kwa ajili yenu. Pia nayo tiketi kwa ajili ya KTMA 2015. Mchezo mdogo tu, nauliza swali kwa haraka sana, ambaye atakuwa anajibu sahihi atanyosha mkono wake, tampa microphone alafu atatujibu. Ambaye atakuwa na bahati ndio hivyo. Swali ni rahisi kuliko unavyofikiri. Swali linasema hivi, nataka mniambie KTMA 2014 tuzo za muziki ambazo zilifanyika mwaka jana zilifanyika wapi? Haya, tuanzie hapa.
Ya, kwa jina naitwa Maulicious Jimmy na najibu swali kama ifuatavyo. Zilifanyika Mlimani City.
Oi, oi, oi. Hongera sana kwake, amejishindia six pack toka Kilimanjaro Premium Lager pamoja na tiketi yake. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya watakaohudhuria mwaka huu kujishuhudia zile tuzo kubwa zaidi kufanyika nchini Tanzania. Bana, jana tumchukulie zawadi yake kabisa. Ehe. Six pack hii bana.
Hongera sana. Basi meza wanajidai. Aya, mpigeni shangwe la mwisho basi. Safi sana. Mimi niwashukuru sana wote ambao tulikuwa pamoja, tumeshirikiana vizuri sana kupitia KTMA Edition kwa mwaka huu hapa wa 2015. Lakini nikukumbushe tu, we kama mtazamaji mzuri sana unayo nafasi ya kuendelea kupiga kura kwa mziki bora ama msanii bora ama kikundi ambacho unakipenda zaidi ama video nzuri ama mziki wenye vionjo vya asili ama wimbo bora wa mwaka, vyovyote vile ambavyo utapenda unaweza kupiga kura, alafu mwisho wa siku ikawa good. Kuna zile code za wasanii ambapo unaweza ukatuma SMS kuandika kodi ya msanii alafu ukatuma kwenda namba 15415 ikawa tayari ushampigia kura. Ama pia unaweza kutuma kupitia WhatsApp, unafanya yako, tunapangusa tu siku hizi eh. Haya, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ni www.ktma.co.tz kwa mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi. Kabla tujamaliza, tuchukue muda huu kutazama TV yetu ili tuende kuwasikiliza na kuwatazama Auditax International. Wanayo mambo mazuri ya kutueleza kuhusiana na mchakato mzima wa KTMA 2015.
Napenda kuwafahamisha Watanzania na wapenzi wa muziki kwamba hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuyajua matokeo ya shindano hili mpaka siku ya usiku wa KTMA 2015. Hapo ndipo sisi tutatoa matokeo. Kwa hiyo watu wajiamini kabisa, wapige kura kwa wingi na wajue kura zao ziko salama. Sasa kuhusu swala la usalama wa kura, napenda kuwafahamisha Watanzania na wapenzi wa muziki kwamba tumeweka mifumo mizuri ya upigaji kura kwa njia ya WhatsApp, SMS na tovuti au website. Kwa hiyo tunafanya control na checkups kila siku kuhakikisha kwamba kura zinazokuja zinafika salama na zinatunzwa salama. Kwa hiyo napenda kuwataka Watanzania na kuwaomba kwa mara nyingine tena waendelee kujitokeza kwa wingi. Laini za kupiga kura ziko wazi, wajitokeze kwa wingi kupiga kura na ili washindi wapatikane kwa kura nyingi kabisa, na tupige kura mpaka mwisho mwezi huu wa kupiga kura uishe, alafu tuweze kupata washindi na baadaye tusubirie siku ya usiku wa tuzo kuja kujua ni nani wameshinda kwenye tuzo hizi.
Oi! Oi! Safi sana, wanaitwa Auditax International. Tumetoka kuwatazama maneno mazuri sana, na nikushukuru wewe ambao umeitazama show kwa muda wote. Asante sana, endelea kufanya hivyo kila wiki kupitia hapa hapa ITV, au sio bana? Fahamu ya kwamba KiliChats KTMA Edition imeletwa kwenu na Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Tanzania. Mimi naitwa Dullah, nilikuwa na Ally Rehmtullah leo, nilikuwa na KIKI Fashion, hilo ndo limekiki zaidi, au sio bana? Nilikuwa na marafiki zangu pia, mpaka wiki ijayo kupitia hapa hapa tena tunasema bye bye.